Karibuni wapenzi wafuatiliaji wa kipindi hiki chetu bora cha afya. Naomba leo niwafahamishe mambo kama manne ambayo ni muhimu kwa wale wanawake ambao huwa wanatafuta mtoto. Mara nyingi wanawake wengi huwa wanapoenda kufanya vipimo hospitali, wakifanya kipimo cha ultrasound na kikaonekana kwamba yuko sawa, hana tatizo lolote, basi yeye anaamini moja kwa moja kwamba kwenye mfumo wangu wa uzazi sina tatizo, lakini kwa nini sipati ujauzito? Unaweza ukapigiwa simu akakwambia kwamba daktari, mimi nimeshafanya vipimo vyote lakini naona bado siwezi kufanikiwa kupata ujauzito. Lakini kumbe ndivyo sivyo yeye anavyofikiri hivyo. Ukweli ni kwamba kwenye mfumo wa uzazi, ili swala la kupatikana ujauzito liwezekane, kuna vitu vinne muhimu ambavyo lazima viwe sawa kwa upande wa mwanamke ili aweze kufanikiwa kupata ujauzito. Kitu cha kwanza ni mfumo wa homoni kwa upande wa wanawake. Mfumo huu wa homoni inatakiwa uwe uko sawa kwenye uwiano wake. Na homoni hizo ambazo ni muhimu zaidi kwa wanawake ziko tatu, ambazo ni homoni ya progesterone, homoni ya estrogen pamoja na homoni ya prolactin. Hizo inatakiwa ziwe ziko sawa, ambapo homoni ya estrogen inahusika zaidi kwenye mfumo wa upande wa mayai na upevukaji, ambapo homoni ya progesterone yenyewe kazi yake ni kuhakikisha kwenye mfumo wa kizazi chenyewe kiko sawa, na hii ya prolactin kuanza kufanya maandalizi ya mfumo wa maziwa. Hii ndio inadili na upande wa mfumo wa maziwa. Hizo inatakiwa ziwe ziko sawa kwenye uwiano wake. Na kitu cha pili, hii inatakiwa upevukaji wa mayai kwa mwanamke yawe yanapevuka na kwa wakati. Unaweza ukafanya kipimo kingine ukaambiwa uko sawa, kama ultrasound inaangalia tu mayai kama yapo au hayapo, kwenye kizazi kuko sawa au hakuko sawa. Haiangalii kwamba mayai yanapevuka au hayapevuki. Kuna kipimo ambacho inatakiwa upime ili kugundua kama mayai yako yanapevuka au la. Hicho ni kitu muhimu, kitu cha pili. Na kitu cha tatu ni mirija ya uzazi. Mirija ya uzazi inatakiwa iwe sawa. Inakuwaje sawa? Mirija ya uzazi ili kuwa sawa ni kuwa iko wazi, isiwe imeziba. Hiyo mirija inatakiwa iwe wazi ili kwamba yai linapokomaa liweze kutoka kuja kwenye uterus na liweze kurutubishwa, kiumbe kikapatikana. Hicho ni kitu muhimu na ni kitu cha tatu pia, ambapo swala hilo la mirija kuwa sawa, kipimo cha ultrasound hakiwezi kikaonyesha kwamba mirija iko sawa au hakiko sawa. Ultrasound inapiga picha kwa nje, mrija ni kama bomba kwa ndani, kwa hiyo haiwezi ikaona. Kwa ni muhimu kuweza kufahamu hicho ni kitu cha tatu. Kitu cha nne na cha mwisho kwa leo ni hiki ambacho mlango wa shingo ya kizazi ambayo ni cervix kwa Kiingereza. Huo mlango inatakiwa uwe umenyooka kwenye usawa wa uke katikati. Hii tunapatikana ukeni kwa ndani, ndio sehemu ambayo mbegu za mwanaume baada ya kushiriki tendo zinapita hapo ili ziende zikarutubishe yai huko ndani. Kwa hiyo huo mlango inatakiwa uwe umenyooka, usipinde, aidha umeinama chini, usipinde juu, kulia au kushoto. Inatakiwa uwe umenyooka. Ni baadhi ya vitu tu vichache ambavyo ni muhimu zaidi kufahamu juu ya wale ambao huwa wanahitaji kufanikisha zoezi la wao kuweza kupata watoto. Hivyo ni muhimu zaidi, lakini kuna viashiria vidogo ambavyo ni kama najazia hapa ili muweze kuelewa kwamba ikiwa mfumo wangu wa homoni hauko sawa, kuna viashiria gani nitakazovipata, au ukiwa uko sawa angalau kuna vitu gani ambavyo nitavipata. Kwenye siku za ovulation day, siku zile ambazo tuna hakika yai linapevuka na ndizo siku hizo za kuweza kufanyaje kufanikiwa kupata mtoto, huwa kunakuwa na baadhi ya viashiria ambavyo muhimu zaidi huwa inakuwa ni kama vitatu. Cha kwanza ni kuwa na muonekano wa ute wa uzazi. Huo ute wa uzazi ambao huwa unakuwa unatoka kama unavutika vutika hivi, huwa unatoka kwenye zile siku za kupata ujauzito wenyewe. Na kitu cha pili ni joto la mwili kwa mwanamke huwa linapanda kidogo kwa centigrade, I think kama ni moja tu hivi, huwa inapanda hivi. Na ndio maana hata ukija ukishiriki tendo la mwenzio, hata mume anaweza kashangaa kidogo akaona leo kama joto limezidi kidogo. Na kitu cha tatu na cha mwisho kwenye kuhakikisha kwamba hicho ni kiashiria cha kuweza kufanya nini, kuona kama mfumo wa homoni unajaribu kukaa vizuri na kuweza kufanikiwa kupata mtoto. Hamu ya kushiriki tendo la ndoa zaidi kwenye siku za kupata ujauzito huwa inaongezeka. Wengine huwa hawafuatilii zaidi, lakini ukifuatilia vizuri huwa inaongezeka. Na mara nyingi hii hamu huwa inakuwa zaidi pale alfajiri tunapotaka kuamka, majira ya saa 10, 11 kuna kucha, hamu hiyo ndio huwa inaongezeka zaidi.
Na ndio maana hata wengine utakuta mume anataka kwenda kazini, unakuta nguo zimeshawekwa maji kule. Kwa sababu ya hizo siku lazima mwanamke anakuwa na hashiki sana. Nadhani kwa kifupi mmeweza kunielewa, na hayo ndio mambo machache ambayo nimeweza kuwaambia leo juu ya mfumo huo wa uzazi. Lazima mtambue kwamba tunaposema nahitaji mtoto ni vitu gani muhimu vya kufuatilia. Sio mwenendo tu wa hedhi, hedhi yangu iko vizuri. Hedhi yaweza kuwa vizuri, lakini mayai hayapevuki, mirija haiko sawa. Kwa hiyo ni vitu muhimu. Mlango wa uzazi hauko vizuri, ni vitu muhimu vya kufuatilia. Mimi na imani mmenisikiliza na mmenielewa vizuri. Naomba myafanyie kazi hayo hata kwenye huko vipimo.